Mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, shirika la anga la Marekani NASA lilizindua safari ya chombo cha Europa Clipper chenye thamani ya dola bilioni 5 kikisafiri kuelekea katika mwezi wa sayari ya Jupiter unaoitwa Europa. Mwezi huu uliogunduliwa na mwanasayansi Galileo Galilei mnamo mwaka 1610 upo umbali wa takriban kilomita milioni 630 kutoka duniani, na mwezi huu umevutia wanasayansi wengi kutokana na uwezekano wa mazingira ya uhai wa viumbe hai. Europa unaonekana ni mwezi wa kipekee kwa sababu unaaminika kuwa na bahari kubwa iliyojificha chini ya ganda lake nene la barafu. Bahari inayosemekana kuwa na kina cha zaidi ya kilomita 100 na maji mara mbili ya maji iliyopo duniani. Miaka 1970 vyombo vya Voyager vilituma picha za kwanza za mwezi wa Europa zilizopelekea miaka 1990 NASA kutuma chombo cha Galileo ambacho kiliashiria uwepo wa maji, na kwa miaka kadhaa uchunguzi umeendelea kuonesha uwepo wa mafumba ya maji yanayofuka kutoka katika uso wa Europa. Wanasayansi wanaamini kwamba chini ya bahari ya mwezi wa Europa kuna chemchemi za joto za hydrothermal ambazo zipo pia katika dunia yetu kama zile zilizopo kwenye sakafu ya bahari duniani zinazoweza kutoa nishati muhimu kwa viumbe hai. Chemchemi hizo zipo hapa duniani na wanasayansi wengine wanaamini kuwa viumbe wa kwanza duniani walijitokeza kutokana na mazingira hayo. Clipper itakapofika karibu na Europa itajaribu kugundua uhai kwa kuruka kupitia mafumba haya ya maji na kukusanya sampuli ili kuchunguza uwepo wa viumbe hai. Hii ni safari ya kihistoria na kama ikifanikiwa basi utakuwa ni ushahidi wa kwanza wa uwepo wa maisha nje na dunia yetu. Safari hii ya chombo cha Europa Clipper iliyoanza tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 inatarajia kuchukua takriban miaka 5.5, ambapo inatarajia kufika katika mwezi wa Europa mnamo mwezi wa 4 mwaka 2030. Lakini katika uchunguzi huu tufahamu kuwa wanasayansi hawachunguzi kwa ajili ya binadamu kwenda kuishi katika mwezi huu, la, lakini ni kwa ajili ya kugundua uwepo wa maisha nje na dunia yetu. Cha kushangaza zaidi ni kwamba sayari ya Jupiter ndio sayari pekee ambayo ina miezi zaidi ya sayari zote ambazo zipo katika mfumo wa jua letu, ambapo hadi mwaka huu 2024 sayari ya Jupiter imegundulika kuwa na miezi 95, lakini mwezi wa Europa umekuwa special zaidi.